Hizo ndio fitina ambazo hatutaki. Wewe unajua kwamba kuswali kwa jamaa sahihi hairuhusiwi. Unafungua msikiti uingize watu waswali, baadaye polisi waje waingie, alafu muanze fitina kwamba polisi wameingia msikitini, na nyinyi wenyewe ndio mnayaanzisha. Nyinyi wenyewe lao kama mmefuata sheria hata polisi hawezi kuja, lakini polisi akija mtaanza wa kwanza, oh, polisi waingia misikitini kwetu. Kwa nini wewe uingie msikitini kimpango? Na tena hasusan kuhatarisha maisha ya watu. Wewe akili yako yuko wapi? Ni uzembe kiasi gani? Una muda wa kuingia katika mtandao, social media, WhatsApp, Facebook, kuponda na kupinga. All that you know is to oppose everything. Hii unilindi mimi, my friend. Mimi nimevaa mask yangu. I'm wearing my glove. I'm observing social distancing. I am staying at home. Najichunga. Riski iko kwako. Riski iko kwako. Haya yote tunayofanya tujifanyie sisi. Tuangalie jamii kwa jumla, my friend. Why do we even argue about it? Watu wangapi mshawazika hapa ndani ya Old Town tangu corona ianze? 6. Watu 6 wamezikwa, lakini bado mnaweza kuzungumza, oh, sijui lile, sijui ile, tufanyie hivi, wewe ni wakati kujiuliza wewe mwenyewe wajifanyia nini? Jiulize wajifanyia nini? Hamuoni dunia nzima, Amerika watu 60,000, Italy watu 21,000, Spain, Uingereza juzi peke yake watu 1,000 wamekufa usiku mmoja. Ecuador watu wafa barabarani. Nchi zingine za Kiafrika watu wanakufa barabarani. Wewe uletewa matibabu hapa mtaani kwako upimwe, pia wasuasua. Ni uzembe kiasi gani huo? Na usifikirie tu kutafuta popularity contest. We don't want to be popular. We want to try and save lives. Kama utakasirika, my friend, waweza kubust ukitaka, lakini we'll tell you the truth. Hauwezi kupata nafasi nyingine. Yaani kupimwa unaletewa nje ya nyumba yako unasuasua. Ni uzembe kiasi gani huo? Ni uzembe kiasi gani? You know, watu wanatafuta dunia nzima, everybody talks of kupata nafasi ya kupimwa. Wewe waletewa ndani ya nyumba yako alafu leta uzembe. Tena mchezo nyinyi. Kama mtanikasirikia shauri yenu bust, but I'll tell you the truth. Si watu wengi wataambia ukweli. Mwaweka focus kubwa on 14 days. Hadi siku 14 tutakwenda wapi? Baada ya siku 14 waweza kufa, waweza kuua. Na msizunguke mbali. Angalieni hapa kwenu hapa. Tangu wiki mbili zilizopita tushazika watu 6 hapa. Watu waliofariki katika Mombasa ni wangapi total? 11. 6 are from the old town. Yet you have time to argue. What is wrong with you? Bado muna kasumba ya kushindana. Oh, lile, oh, jirani mfiche huyu, oh, tuswali pamoja, tufungue mwadhini pamoja, tufuturu pamoja. Common sense. It's called common sense, my friend. Cheni mchezo bana. Mheshimiwa Abdulswamad.
Haya, sasa mimi nataka kuwaambia, kwa sababu katika mitaa haya ya Old Town, huyu gavana wenu wa Mombasa pamoja na mjumbe wenu tulicheza katika mitaa haya haya, na tukiwaambia athari ile ambayo kwamba iliyopo sio kwa sababu ya jambo jingine, kwa sababu ikiwa wewe hujipendi wewe mwenyewe nafsi yako na huipendelei familia yako mazuri, ukumbuke ya kuwa kuna uwezekano bila wewe kujua ya kuwa unabeba mabaya ambao unaenda kuua mama wa mwingine na baba wa mwingine. Leo utasikia watu wanakuambia La kwanza. La pili, tunataka misikiti iweze kufunguliwa. Makka msikiti umeweza kufungwa. Dini yetu wenyewe yatuambia ya kuwa ikiwa kuna athari ya aina yoyote, ni lazima walioko huku waweze kujitenga kando na wale ambao wako katika upande mwingine. Na kama ni dini na misikiti kuweza kuikuza, tuanze kuikuza ndani ya nyoyo zetu. Tuangalie janga lipi ni kubwa zaidi, la kuweza kukosa kuswali tarawih kwa jamaa, ama janga la kuweza kutoka na kuua mwenzako bila wewe kujua umeua. Hivi tunavyozungumza, kuna mpangilio wa kufanywa mass testing katika Mombasa nzima. Watu 11 wameweza kufariki na corona. Watu 6 wanatoka katika eneo la Old Town. Lazima tukubali, tukiwa kweli ni wenye kuamini dini, ikiwa kweli tunaamini, lazima tuwe wenye kukubali ya kuwa things cannot be the way they are. Hatuwezi kuendelea vile vile tulivyokuwa tukiendelea. Hakuna ambaye kwamba alikuwa akizunguka nje kufungua mwadhini kila siku kama mimi na gavana wenu. Kila siku twaenda katika kila sehemu. Leo kwa kuwajali nyinyi na kuhakikisha ya kuwa nyinyi mujali wengine, tunawaambia ya kuwa kaeni katika majumba yenu. Na mimi nakubaliana na tena nawaambia tena, wala yoyote asisubutu kushika simu yake kunipigia mimi kuniambia ya kuwa tuliweza kushikwa kamati ya msikiti kwa sababu tuliamua kufungua misikiti watu wakaingia ndani. Na tena mimi sasa nitashikilia zaidi, ikiwa wewe ndio ambaye kwamba ulosababisha watu waweze kukusanyika na wewe mwenyewe ukawa tested, ukawa uko katika ile level ya kuwa positive, wewe uwe charged, ushtakiwe kisheria kama yule deputy governor wa Kilifi alivyoweza kushtakiwa. Kitu gani mmekosa? Mwambiwe kivipi? Wengine wanatoka na kusema ya kuwa twaonewa. Una lipi la kuonewa? Hakuona wengine wote wale ambao kwamba kuonewa, mwaonewa nyinyi peke yenu. Damu yangu iko hapa hapa katika eneo hili la Old Town. Ulezi wangu mimi uko hapa hapa katika eneo la Old Town. Gavana wenu amecheza katika maeneo haya haya Old Town. Na nawaambia na naapa na Mwenyezi Mungu katika siku hizi tukufu, wallahi, as long as I am the member of parliament for this area and the governor is Hassan Ali Joho for this area, hatutokaa na kuwaacha muwe mnawaua mama zetu na baba zetu, ilhali sio jambo jengine, lakini akili potofu, fikra za zamani ya kuwa lazima watu wakae, tukae na tuweze kukaa kucheza keram, kucheza michezo mengine. We do not even recognize the issue of social distancing. Watu wanaambiwa, wakiambiwa, wengine watu 6 tumezika. Ikiwa hatushtuki ya kuwa kuna tayari watu 6 tumezika na maradhi haya, 6 people wameweza kufariki, mtashtuliwa na nini? La kwanza. La pili, serikali ina raha kutafuta pesa. Serikali ina raha kutafuta pesa. Sawa, acha mimi niwaambie kama mbunge wenu, ilikuwa ni kuongeza VAT na percent 2 peke yake. Wacha hivi vipeni ambavyo kwamba watu wanasema kwa vitalipwa katika KMTC. Na sasa katika hali ya kuwa tunafanya uadilifu wetu, nimeagizia na tayari kuna nyingine governor zimewekwa, sanitization booths zitakazowekwa katika maeneo haya ya Old Town na mengine 50, 50, ili anayeingia na anayetoka awe disinfected. Pili, tumekubaliana wewe ukishakuwa tested unaregea kwako, Ukiwa positive unaambiwa kwa utaratibu, njoo uweze kupata matibabu. Sasa unataka kufanywa vipi zaidi? Kuna sehemu nyingine watu, unajua, mbio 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 mbio, utasikia wengine wanasema ya kuwa nchi nyingine watu wanalipa $1. Mbona haya ya kwenu ya kuwa munapelekewa test mpaka majumbani mwenu hamuyazungumzi? La kwanza. La pili, twaonewa. Anayekuonea wewe ni nani? Mbunge wenu aitwa Abdulswamad Sharif Nasir, gavana wenu aitwa Hassan Ali Joho, MCA wenu aitwa Murfa Dhamud, mkubwa wa health wenu Khadija Shikeli. Sote huwa hapa hapa. Anayekuonea wewe ni nani? Na tutakaa extra vigil kwa sababu athari ambayo kwamba the price of ignorance in the fight of COVID, the price of ignorance is death. Kwa sababu hakuna yeyote ambaye kwamba hajui kwa hili janga la corona liko. Tatizo yetu sisi ni tumeamua, sio kuzaliwa nayo, tumeamua kuchagua yale ambayo kwamba tunayataka yawe ndio mazuri kwetu, na yale ambayo kwamba tunaamua ya kwa haya hayafai, licha ya kwa mshaambiwa kila kitu. The price of ignorance is death. Kila mmoja atakuwa masulia, na ni radhi, kasirikeni, ikifika mwisho wa kufika munihukumu ya kwa nilivunja vibaraza vya Keram, nilihakikisha ya kwa watu wasiweke mikusanyiko, nilihakikisha ya kwa watu wahakikishe ya kwa tumeangalia hali zetu za afya. Niko radhi nihukumiwe na nyinyi, kwa sababu najua mbele ya Mwenyezi Mungu tahukumiwa vipi sisi. Huogopi nafsi yako wewe mwenyewe. La kwanza. La pili, wengine wanakuambia kwa lakini hata hatukohoi, hatufanyi lolote. Hao ndio mabaya zaidi, ya kuwa wewe una vile virusi ndani ya mwili wako, hujui unamsambazia mwenzako yuko katika hali gani. Na kama alivyozungumza gavana, hii mambo mengine KMTC tumekubaliana, county government will now look at the possibility of taking over these quarantine facilities. Gavana, mimi nasisitiza tena na nimesema ya kwa gari na pikipiki za county pamoja na county officers together with police officers ziweze kuzunguka. Wewe ikiwa hujipendi nafsi yako, jikatae, jifungie ndani ya room wewe mwenyewe ufe peke yako, lakini usikae na ukaua na wengine. Ikiwa utakasirika, utafurahi, utajaza baadaye, lakini as it stands hakuna yoyote. Na tena nakwambia tena, usifikirie utashika simu umpige county commissioner, usifikirie utashika simu umpige Abdulswamad, umpige Dr. Shikeli, umpige chifu, umpige amuri, umpige yoyote. We are all on this together. Hakuna yoyote atakayekubali hata kwa njia moja for you to be the reason as to why this has spread, na kwa sisi tukaa hapa kwa sababu ya kustahiana. Tunawasihi na tunawaambia watu wajitokeze kuweza kujipima. Population ya 28,000 katika Old Town hivi ilivyo sasa hivi, our rate is too high, our infection rate is too high. Tayari tushazika watu 6. Mungu atujalie, because the high peak of the curve is going to be mid of this month. Mungu atujalie ya kwa watu waweze kuzindua na waweze kuelewa ya kwa athari ambayo kwamba iliyoko. Asante.